Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Hapa tutapozungumza huko mubashara pamoja na Maalim Shabani na madunia mzima ya kuona hapa. Sawa sawa bwana. Sasa kwa ajili hiyo sisi tunauliza kitu kimoja. Yoyote yule. Shehe, kama tumbo la kuuma, kichwa kinakuuma, macho yanakuuma, sasa hivi kinakuuma hicho kitu, basi mimi nitakusomea dua kwa dakika 2 biidhnillahi, hicho kichwa kitapoa sasa hivi na utakuwa umepona. Kama utakuwa na maji kidogo, unaweza leo hatukutembea na maji, unaweza ukachukua na maji kidogo ukaja hapa tukayafanyia majambo, mambo yakawa sawa. Sasa tusipoteze muda jamani, nani yuwasibiwa na haya masala?
Maji haya hapa.
Semaji anayofanyiwa dua, umeshanifahamu eh? Lakini kabla hatujafika kwenye maji, hilo nililoliuliza nani analo? Labda kichwa kinauma, ushameza panado kimegoma, au tumbo la uma ushameza chochote kimegoma, au macho yanawasha, au chochote ulichokuwa nacho wewe sema, usione haya. Sisi tukipitaga sehemu mara moja, tukipita huwa haturudii tena. Na kwa nini mnajua leo tumekuja tu hapa kwa mguu? Kwa sababu mimi huwa sikai maeneo ya mbali sana. Umeshanielewa vizuri eh? Lakini tungekuwa huko huwa tunatembea na gari. Hapa tukasema wacha tu tuje mara moja. Naam, jamani, nani yuasibiwa?
Mimi mwenyewe mgonjwa.
Mgonjwa wa nini? Tuambie shekhe.
Mimi mwenyewe mgonjwa wa kiafya, yani kwamba sipo sawa.
Haupo sawa? Yaani tumbo la uma, kichwa cha uma, mgongo wa uma, au macho yanauma?
Kiuno.
Kiuno kinauma. Hapa sasa kiuno kinakuuma. Najua kwa shughuli hii kiuno la kuuma ni faradhi, sio suna, au sivyo jamani? Shekhe, mimi nitakupa haya ni maushifa. Maji haya yamesomewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa? Shehe, haya maji hem kunywa kidogo. Au nikushikilie hivi usije ukayamaliza yote. Sawa. Haya nitakupa upake mgongoni, unaweza ukapaka kwenye mgongo wako hiyo sehemu inayouma.
Tamsaidia mimi kama yeye. Ngoja nipake bwana, utakaje kunipaka bwana baby bwana, vipi babu?
Mwache apake mwenyewe bwana. Usimsaidie, mwache apake mwenyewe bwana.
Uislamu imani nimsaidie huko hajafika.
Ndugu yangu bwana.
Uislamu imani mzee wangu. Huku huwezi kufikia.
Haya, hem paka tena.
Wewe bwana, amtubie kwanza bwana.
Mgongoni huko huwezi kufikia mzee wangu.
Poa, kwani vipi mbona nifunua funua nguo babu wewe?
Haya. Mimi nitaomba nikuulize Shekhe Al-Akhi, hebu inama kidogo hivi, mgongo wako wauma, rudisha kidogo.
Vijana bwana.
Niambie maumivu bado yapo shekhe?
Maumivu yamepoa.
Yamepoa? Uhakika? Watukufu wa Islamu na hata msoko wa Islamu, maana sisi tiba yetu haimati dini, kabila wala rangi wala dhahabu. Mtu yoyote, sio sema kweli, usiseme kwa kuni
Sisemi kwa kufurahisha jamii, nasema ni kweli.
limepoa. Haya ni maushifa, huwa tunayasomea dua maalumu, na maji haya ni kiboko kwa ajili ya mgongo, kichwa, macho, tumbo na mambo mengine. Sawa sawa bana.
Kama unagonjwa meno nini?
Umeshanifahamu. Hata kama jino la kuuma. Sasa haya sema nitakupa kama zawadi.
Shukrani.
Haya si ya kwako. Haya unaweza ukachanganya humu.
Ndio.
She kunywa taratibu. Ukisikia macho yanauma, weka kwenye macho. Ukisikia sikio la uma, mtu anaumwa sikio, she muweke kwenye sikio, hilo sikio litapoa biidhnillahi alkarim. Sawa sawa jamani. Naomba mtu mwingine mwenye jambo lingine tofauti na huyu.
Mimi hapa shehe meno yananisumbua sumbua
Mimi basi.
Meno anafanyeje?
kwa wakati. Yaani anatafuta bwana, yani atafuna bazuri.
Utafuni yametoboka, amefanyeje? Au yanauma tu
Yaani inauma.
yenyewe tu? Ehe, shekhe wewe nini?
Shehe bwana, mimi tumbo linasumbua. Japo sasa hapa nimepoa ila tumbo mimi ndio shida yangu.
Limepoa. Shehe, naomba ya maji shehe.
Ongeeni bwana, ongeeni bwana,
Namwambia shehe mimi.
Shehe, achama mdomo wazi shehe. Toa bigiji kidogo basi. Ehe. Shehe. Ila utafuna bigiji sana, sio nzuri. Kwanza inaumiza taya. Pili, baada ya muda mchache utakuwa mtu mwenye mashakili ya kuuma, maana wewe muda wote unailazimisha mishipa kufanyeje?
Cheze.
Umeshanifahamu eh? Tafuna tu kwa dharura shekhe. Sawa sawa. Labda umesikia kichefuchefu na nini au upo unakimbia unayatafuta mate, lakini ukimaliza endea. Hebu sikutua haya meza hayo maji. Tuambie, hemu ya sachi meno yako bado yauma?
Haya
Uhakika? Kweli? Ndugu yangu mtazamaji, kokote pale ulipo duniani, hili jambo si usanii, si ghushi. Kama mimi nafanya mazingaombwe, Mwenyezi Mungu anishughulikie. Kama kweli natumia maneno ya Mwenyezi Mungu, Allah anisimamie. Haya maji ni maji special, yamefanywa dua, ni kwa ajili sisi tuna kituo special cha tiba, ila tukipata fursa huwa tunatoka tuingia mtaani, tunawafahamisha jamani, sisi tuna kitu hiki na hiki. Shehe, nakuuliza tena, jino la uma
alimu yangu bwana atafunia huko bwana.
limetulia?
Shehe, una nini?
Shehe bwana, mimi tumbo linanisumbua sana.
Muda wote
Ah, muda asubuhi asubuhi, muda hapa saizi kwa mbali sana.
hapa sasa hivi lauma aliumi kwa mbali sana. Hem, sogea hapa ndugu yangu mtazamaji, huyu tu unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali. Ndugu yangu mtazamaji, mimi nipo hapa kwenye dereva wa bajaji, bodaboda. Shekhe hapa ilikuwa mgongo, huyu bwana ilikuwa meno, huyu bwana anasema tumbo la muma. Huyu mimi simpi maji. Sawa sawa, mimi nitamsomea bismillahi tatu na shughuli itakuwa imekwisha. Sawa sawa, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh, naomba nikuulize, yale maumivu kwa mbali yapo?
Sasikii kidogo shehe. Shehe, sasikii shehe.
Uyasikii kabisa?
Sasikii japo niko kwa mbali lakini
Watukufu wa Islamu, hili jambo si ubabaishaji. Kama anafanya mazingaombwe, Allah anishughulikia niangamize. Sheikh, sema kama tumbo la umma Sheikh.
yaani sasa hata maumivu kwa mbali sasa.
Hatari kwa mbali.
Sasikii kabisa.
Nilisema wewe nitakusomea sikupi maji ili kuonyesha kwamba nilichokisomea humu ndicho ambacho nilichokifanya hapa. Sawa sawa.
Naam.
Shekhe ilikuwa mgongo, shekhe tumbo. Bwana huyu hapa sasa nataka mtu mwingine. Shehe jino, hebu litie kidole kwenye jino lako hapo hapo ulipo, liguse. Liguse hivyo hivyo. Bismillah Allahu akbar, Bismillah Allahu akbar, Bismillah Allahu akbar. Hebu achia. Linauma? Lina aliumi? Uhakika? Shehe sema kweli bwana. Shekhe, hilo jino limetulia na kwa uwezo wa Allah linaweza lisirudi tena. Sawa sawa. Ndugu zangu, ni haya ni maneno ulikuwa utafuni. Shehe njoo hapa, njoo. Pita hapa shehe. Njoo. Njoo hapa shehe.
Sitafuni kabisa.
Ulikuwa utafuni? Mimi nataka ukitekite hivi meno yako, fanya fanya hivi kwa nguvu. Unahisije? Maumivu yapo? Hamna. Niko nataka ungepata hata Big G ungetafuna sasa hivi.
Hata muhindi.
Kachukue.
Chukua kidogo mwindi afu lete hapa utafune. Si ulikuwa utafuni? Mletee mwindi kidogo afu atafune.
Wewe kipande tu.
Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba hili jambo sisi huwa tunapita mtaani kwa sababu inawezekana sisi tuko kituoni kwetu, watu wa mtaani wote hawajui. Shehe, mtafuna hindi hilo jino uliosema kwamba huwezi kutafuna.
Tafuna cha uoga, tafuna kabisa cha uoga bwana.
Tafunia huko huko shekhe. Tafuna huko huko kunakouma. Halafu unaambie, je, unasikiaje? Hindi ndo kiboko ya kujua kweli jino la uma au aliume. Sio nyama, sio mayai wala sio soda. Shehe, naomba niambie.
Kwa mbali.
Kwa mbali, si ndio? Hebu sikutua na haya maji kidogo. Twende haraka haraka. Inawezekana mshachoka kunisikiliza hapa. Au hamjachoka? Kunywa shemeza, haya maji safi, haina shida. Tafuna tena hindi shekhe. Tumalize jambo shekhe. Haya, tuambie. Mwingine ilikuwa nani? Mwingine nini shekhe?
Bwana, kuna kitu rohoni hapa. Kama kuna kitu gani?
Kimenasa. Yaani kipo shingoni kimenasa, sio? Muda wote kipo. Shebu niambie.
Yaani hapa huku nilikuwa sitafuni sasa hivi.
Unatafuna kwa mbali kidogo.
Ila sema kwenye ofisi tu pale.
Yaani itabaki athari kidogo. Si muda huu ulikuwa ukitafuna kitu cha kataa.
Nilikuwa sitafuni kabisa.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, hiyo hali itaondoka. Shekhe, hii tutakupa ni bure haya. Lakini haya yatunze shekhe kama dhahabu. Haya ukinitafuta kwenye simu nitakuuzia shilingi 10,000. Nitakuuzia shilingi ngapi?
Tafuni.
Unajua watu wanaona kama masiara.
Matumizi yake.
Huyu haya sio, ukisikia mtoto huyu waumwa, kaanguka ghafla, mtoto analia bila sababu yoyote, wewe mwenyewe unasikia kwamba macho yanachoma, tumbo linakuuma, sijui kifua kizito, kichwa kinauma. Nilikuwa nataka nipate mtu mmoja anaumwa na kichwa kidogo. Nani anaumwa na kichwa?
Na mwana mgongo kiuno miguu.
Ngoja amalize kwanza,
Kichwa huwa kinauma sana.
Wewe kichwa kinauma? Kilikuwa au sasa kiauma?
Kwa sasa kwa mbali.
Kwa mbali. Sogea hapa shekhe.
Sogea.
Shehe, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, limeisha hili.
Na matumizi yake?
Na haya shehe, kunywa vifuniko vitatu tu unasukutua.
Na sikulikuwa na kunywa.
Kama ni kichwa, vifuniko vitatu kunywa, mengine paka kwenye kichwa. Kama ni tumbo, kunywa vifuniko vitatu, mengine paka kwenye tumbo. Shehe, sio hilo tu. Hata kama una jambo lako lolote lile, muda utaenda sana, ningekupa maelekezo marefu shehe. Katumie kwa hayo kwa muktasari, anatosha. Shehe, unasema kichwa huwa kinauma kwa mbali.
Kinauma.
Hapa sasa hivi kinauma.
Kwa mbali.
Watukufu wa Islamu na ndugu zanguni watazamaji, mnaofuatilia chaneli yetu ya Maalim Shabani Online TV, huyu hatumpi maji, huyu tutamsomea neno la Mwenyezi Mungu na hichi kichwa kitapoa. Au shehe wanifahamu?
Sikufahamu.
Ndio maana huwa tunatembeaga masokoni masokoni kule, unajua huwezi kumpanga mtu. Kama hii ingekuwa tunafanya kituoni kwetu, sasa wamepangana pangana pale afu waongee uongo, au sivyo? Sisi tumeibuka tu hapa kama mzimu she, na tukitoka hapo tunaenda mbele mbele na mbele na mbele, na mtaona kadiri Mwenyezi Mungu atakavyowashika mkono. Hichi kichwa kwa mbali kitapoa kwa bismillahi moja au mbili au tatu insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, naomba nikuulize, kichwa chako bado kinauma ile kwa mbali?
Kimepoa shehe.
Uhakika?
Hakika kimepoa.
Shekhe, chukua hii zawadi, kama kitauma tena, sisi tukifika sehemu kama hii tunachukua watu watatu tu, lakini hapa tumeshafanyia watu zaidi ya ngapi? Watano, si ndio? Sisi twaenda sehemu nyingine, kwa sababu tukikaa hapa wengine watakosa pia na yale maji. Ndugu zanguni, kwanza tunawashukuruni kwa kutusikiliza. Sawa sawa jamani. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu awashike mkono. Shehe, hichi kichwa kwa uwezo wa Allah kitarudi tena, ndio kimeisha. Yaani wewe ni mzima shehe. Sawa sawa. Hii nimekupa kama ziada. Na ukisikia mtu yoyote yuaumwa kichwa, yuaumwa lolote, mchukue ya maji, mpe vifuniko vitatu anywe, mengine mpake sehemu husika. Sawa sawa. Wa mwisho wa kumalizia. Wa mwisho wa kufanyaje? Wa kumalizia, nataka mtu wa macho. Tunaenda vitu tofauti tofauti. Kwa kiuno shakuwa tayari, tumekuja kwenye mtu wa jino, tumekuja mtu wa kichwa, tunataka mtu wa macho yanayemuuma aje sasa hivi insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, Allah atamfanyia wepesi, hiyo hali itakaa vyema. Mtu macho yanawasha, hayana nuru
Mimi macho ananiwasha sana.
sana. Sasa tunaingia nani? Nawasha anayeuma. Sasa mnafanya yanawasha tu time yote hapo.
Mimi ananiwasha. Yaani anakuwa anawasha kama
Sasa yanawasha sasa hivi,
hata sasa hivi ananiwasha hapa nilipo.
ukweli kabisa.
Kweli kwa sometimes anawasha.
Sasa tufanye huyu, tufanye huyu, tufanye huyu. Sasa huyu wa mwisho tumesema mtu wa macho, aidha anauma au anawasha au nuru ya macho aioni mbali. Tawasomea maneno ya Mwenyezi Mungu na mtu atapoa. Shekhe, sogea hapa.